Ndugu zangu, msidanganyike. Wakati umefika sasa hivi wa kufanya mabadiliko ili tuweze kupata kile tunachokihitaji. Maeneo mengi yanayoongozwa na viongozi wa Chama cha Wananchi CUF, hata kama mtakuwa na ndugu zenu mtakuwa mashahidi, wanasimamia haki, wanasimamia neno la Mwenyezi Mungu kuhusu haki kwa kila binadamu. Kila binadamu ana haki sawa, uwe na fedha, uwe huna fedha, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe wa aina yoyote ile, kila mtu ana haki sawa katika hii nchi. Rasilimali zote za nchi yetu tunatakiwa tuzifaidi wote sawa sawa, lakini wenzetu hawa zile rasilimali zinawanufaisha wao, sisi tunazidi kuumia na kuwapa nafasi ili waweze kuneemeka vizuri. Ukilinganisha mazingira anayosoma mtoto wako shule, ukilinganisha hospitali unayotibiwa wewe, ukilinganisha yani mandhari hata ya nyumbani, sidhani kama kuna mtu anapenda shida au kuna mtu anaizoea shida. Hakuna. Ni kwa sababu tuko katika mazingira hayo tunavumilia. Lakini Watanzania kwa rasilimali tulizonazo katika nchi hii, kama zingeweza kusimamiwa vizuri, tusingekuwa na maisha haya tunayoishi. Tumechukua muda mrefu sana kufika hapa kwa sababu ya barabara. Yaani mpaka tunasema hivi, hawa ndugu zetu, mwanamke mjamzito, watu wenyewe ndio unakuta kwa mfano kama vijiji vyetu tunakwenda tunaambiwa zahanati sio mpaka ifate watu. Inakuwaje pale njiani mtu amezidiwa pale anataka kwenda hospitali? Inakuwaje wale watoto wanaotoka eneo moja, mtoto hata shule tu ya chekechea kwenye eneo lao hakuna. Anafunga safari, anapita mapori kibao, anakutana na shida nyingi, anakwenda tu kutafuta elimu, mtoto mdogo wa chekechea. Kwa jamani, tuangalie haya maswala katika jamii yetu, hayafai, hayapendezi. Na mimi kama mzaliwa wa Tanga, tena mwenye asili ya Kilindi, ninawaambia ndugu zangu, tusikubali, lazima tuangalie Tanga yetu hii inateketea jamani, na wa kuikomboa ni sisi wenyewe. Hakuna mtu atakayetoka huko kuja kukutetea. Anza wewe kuonyesha kwamba hutaki kuonewa. Nimeona kwenye risala mnasema mnaonewa, si mnafanyiwa nini? Sisi kwenye chama tuna wanasheria. Pale unapoonewa, toa taarifa kwa viongozi, watafikisha ngazi husika na sisi tutalifuatilia hilo swala, kwa sababu hii nchi ni nchi ya vyama vingi na kila mtu ana haki na uhuru wa kufuata chama anachoona anakipenda. Haiwezekani wewe leo hii kwa sababu sio mwana CCM unyanyasike. Sisi jana tumepata shida sana pale Handeni mjini, wametuweka ndani karibia siku nzima kwa sababu tu tulikuwa tunapita kwa wananchi kuwafungua masikio, kuwaambia jamani, hiki mnachokiona ni sahihi. Kwao wakaona hawa sasa wanaanza kutunyang'anya watu wetu. Tukawekwa ndani pale karibia siku nzima tumekaa ndani. Lakini tulipotoka pale tukasema aluta continua, lazima tuwafikie wananchi wa Kilindi na wao wapate huu ujumbe. Kwa leo tuko hapa. Kama na sisi tungekuwa waoga leo hii tungekuwa tumejifungia ndani, lakini tumetishwa, tumefanyiwa kila aina ya uonevu. Tukasema sawa, haya mnayoyafanya sisi tunajua, kwa sababu ndo watunga sheria wenyewe. Kwa hiyo hamtatunyanyasa wala hamtatuzuia kufanya kile ambacho ni haki yetu. Na leo tuko hapa tunatimiza wajibu wetu, na kesho tunakwenda Korogwe, tunaendelea na ziara yetu mpaka Tanga yote tuichakaze.
Haki.
Niwaombe tu ndugu zangu, mwezi wa 10 unakaribia. Tunaanza na serikali za mitaa. Kama tunategemea kupata diwani na mbunge katika eneo letu, tuanze na mwezi wa 10. Tuanze kwanza kutengeneza chini huku kwenye shina. Tuweke wajumbe, tuweke wenye viti, wote watoke Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo hata inapokuja kwenye uchaguzi mkuu inakuwa ni kazi rahisi sana, mnakuwa mmeshajirahisishia. Asikudanganye mtu amekutesa kipindi kirefu, dakika ya mwisho anakuja kuomba kura yako, anakuja na sukari kilo 1, anakuja na 2000, anakuja sio na t-shirt, anakuja na kanga, sio anakuja na nini ili umfate. Ndugu zangu, tutazidi kuteketea na tutakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho. Kwa sababu wewe mwenye uwezo wa kupiga kura, mkumbuke yule mzee aliyelala nyumbani hana uwezo wa kujitetea. Mkumbuke mtoto mdogo ambaye hawezi kupiga kura. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, amekupa afya ili unyanyuke uende ukatetee haki ya yule ambaye hawezi kujitetea. Lakini unakwenda pale unadanganya, kile unachokifanya unajua kabisa sio sahihi, lakini unakisimamia. Kwa kweli kesho tutajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi ndugu zangu, tuwe na misimamo.
Tuwe na misimamo, asiwepo mtu yoyote wa kutugawa. Tusimame kwa kitu kimoja, tunakwenda na CUF, tunakwenda na CUF. Tukisema pande hili linakwenda huku, hili linakwenda huku, tunaumia na tutazidi kuumia, tutazidi kupiga kelele, hatutapata suluhu yoyote ndugu zangu. Shida mnazozipata sisi tunapiga kelele kule ndani sana. Yaani unapiga kelele mpaka saa nyingine ukitoka inabidi umeze Panadol, kichwa kinauma. Lakini kwa sababu tu pale tunakuwa sisi ni wachache. Lakini kama tungekuwa wengi, tupo wengi pale ndani bungeni au kwenye halmashauri zetu madiwani ni wengi, inasaidia. Hata unapokuwa unapiga kelele mwenzako kakaa pale anajishika huyu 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 huyu, akisema basi tupige kura. Mkipiga kura jambo lenu linapita. Mkisema jamani hawa wananchi maji vipi, maji maji, ukiwa peke yako ndugu yangu ni kazi. Jamani hizi barabara za Kilindi vipi vipi, hizi zahanati hizi shule. Mnatakiwa muwe timu pale. Kwa ndio maana tunawaomba sana wananchi, ingizeni wabunge wa chama cha wananchi CUF pale ndani. Kama mnavyotuona sisi CUF huwa hatutetereki. Wenzetu saa nyingine nafika kipindi hatusemi vibaya, lakini nafika kipindi eti kitu fulani tu mtu kinamuuzi vyama vingine anasusa anatoka nje. Ule ni udhaifu. Kwa sababu wewe uko pale, kuna mtu ameacha shuka lake asubuhi, kuna mtu hajala ameshinda kwenye mstari siku nzima akupigie kura akiamini kwamba utasimama kumtetea pale ndani. Lakini unapofika pale ndani ukasusa ukatoka nje, sina maana unaachia kile kitu kisichofaa kipite. Lakini sisi huwa tunasimama mpaka mwisho, tunapambana kwa hoja pale ndani mpaka kinaeleweka. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia ndugu zangu, tuaminini CUF, tupeni hizo nafasi twende kupambana kwa ajili yenu. Wakina mama jamani, mimi nalia na wakina mama, wakina baba sina shaka kabisa, wakiamua jambo lao limekwenda. Lakini wakina mama wenzangu, kwa sababu na mimi ni mama, na mimi ni dhaifu kama nyinyi, najijua. Kweli. Sawa. Na tunatumika kama daraja la kupandia. Mtu anakupandia ili aende juu. Tusikubali. Sisi ndo tuwe wa kwanza kuwaelimisha wenzetu ambao bado hawajaelewa. Isifike siku ya mwisho mtu anakuja, njoo nikufunike kanga hii. Na yeye huku ndo kunakofaa. Kilemba, hebu funga kilemba. Kilemba shilingi ngapi? Ndio 500 tu kinauzwa. Lakini yule aliyekusababisha wewe ukaiona 500 kama milioni ngapi, unaona ndo anayefaa. 500 ni hela ndogo, lakini kutokana na uchumi wetu kuwa mgumu, unaona 500 ni hela nyingi sana. Je, katika ile miaka 5 ambayo anakwenda kukuburuza pale, ile 500 itakusaidia nini? Ya kilemba. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, tusilubunike, tusiwe wepesi wa kudanganyika. Mtu ukienda kwenye kupiga kura pale, kumbuka kwanza umbali unaotumia kwenda kutafuta maji, kumbuka adha anayoipata mwanao asubuhi akitaka kwenda shule, kumbuka mazingira ya zahanati unayokutana nayo, au kama ipo kama haipo. Yaani waonee huruma wale ambao hawawezi. Jamani, nawaambia waoneeni huruma wale ambao hawawezi kupiga kura. Pengine huyu mtoto angeenda kupiga kura angefanya jambo sahihi. Kwa wewe kama Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, simama katika kile ambacho ni haki na una imani kwamba hiki kitatufikisha mahala salama. Lakini vile vile na mimi nimesikia kwamba nimefurahi sana na niwapongeze sana kwa kuanza ujenzi wa ofisi. Kwa kweli hongereni, hongereni sana. Na mimi kwenye ujenzi wa ofisi huu, kwa sababu nina mzigo mkubwa kama nilivyowaambia, tuna wilaya ndani ya mkoa wa Tanga karibia 11 na zote zinaniangalia mimi. Nitawaletea mifuko 10 ili tusogeze sogeze hapa kwenye ofisi.
Kina mama haki. Haki sawa kwa nani?
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.